Yeah.
Hebu tumtazame huyu mchezaji tumemwona katika mchezo wa Mwananchi Day. Ni mchezaji wa namna gani na je, ana utofauti wowote na Lomalisa? Hebu tumchakate, alafu sasa twende tukaitazame pia ratiba ya ligi kuu ya kabumbu nchini Tanzania.
Nadhani ingizo la CHADRACK BOKA ni pendekezo la coach Gamondi. Nimeitaja WM Rest Defense ya Simba jinsi wanavyotoka nyuma ili kumwelezea Boka na watu waelewe kwa nini ni pendekezo la kocha. Itabidi pia nihitaji WM Rest Defense ya Yanga jinsi ambavyo wanatoka nyuma wakiwa wanajenga mashambulizi. Kinachobadilika kwenye rest defense ya Yanga ni kitu kidogo sana. Wakati wanatoka nyuma mara nyingi sana Kouassi Attohoula Yao ndo huwa anabaki. Yeye safari zake za kwenda mbele huwa anafunga baadaye, wakati timu imetoka kwenye phase ya kwanza ambayo ni build up imefika kwenye progression phase ya pili, ndo huwa Kouassi Attohoula Yao anafunga safari ya kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo Yanga wakiwa wanatoka nyuma na huwa wanabaki na masenta baki watatu, mmoja ni wa uongo ambaye ni Kouassi Attohoula Yao. Huwa wanabaki hivi, Ibrahim Bacca anabaki, Dickson Job na Kouassi Attohoula Yao hawa hapa. And then mbele yao utakuta ni Duke Abuya au Mudathir Yahya basi. Kwa yote ambaye anakuwa ameanza, and then na Khalid Aucho. Kwa hiyo nao Yanga huwa wanabaki na WM rest defense hii hapa.
Okay.
Nyuma kabisa wanatoka hivi hapa. Mpira ukishafika kwenye phase ya pili ambayo ni progression, ndio huwa Kouassi Attohoula Yao anatoka kuwa kama center back wa uongo, anafunga safari ya kwenda mbele zaidi.
Kwa hiyo wanabaki wawili sasa katikati.
Ehe, wakati timu inatoka nyuma, Kwasi yupo hapa, Job na Bacca. Fullback wa upande wa kushoto anatakiwa kuoverlap, kufunga safari kwenda mbele zaidi ili kumfanya Max Nzengeli aingie ndani kuwa kama namba 10 wa uongo. Kwa hiyo mwalimu anahitaji huu upande uwe na fullback ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuoverlap.
Kutembea.
Kibabage tumekuwa tunamuona na overlap. Lakini pia Lomalisa naye tumekuwa tunamuona ana overlap. And then amekuja CHADRACK BOKA ambaye naye ni mzuri sana kwenye kuoverlap. Tofauti ya Boka na aliyeondoka kwa maana ya Lomalisa Mutambala, CHADRACK BOKA ana sifa kama ya Kibabage. Ingawa kishafika kwenye zoni ya 16 wanatofautiana kwa kile nilichokiona.
Unavyosema ana sifa kama Kibabage, unamaanisha Kibabage anachezaje na yeye yukoje? Pengine wanafanana kwenye uchezaji?
Sifa yao wote ni dribbler. Kibabage na Boka ni dribbler. Wanapenda sana kudribble. Tofauti na Lomalisa. Lomalisa hakuwa dribbler. Lomalisa katikati ya uwanja kwenye hili eneo anaweza akapiga cross kwenye box.
Yes.
Yaani kutoka maeneo haya hapa anaweza akapiga cross kwenye box. Lakini Kibabage anapenda kufunga safari, kudribble kwenda mpaka kwenye zoni ya 16. Akifika kwenye zoni ya 16 Kibabage huwa anaingia ndani. CHADRACK BOKA anatumia zaidi mguu wa kushoto. Boka nimemwona kama Antonio Mosquera Valencia. Valencia ilikuwa ni mguu wake wa kulia. Yaani mguu wa kushoto ulikuwa ni mdhaifu sana. Ndicho nilichokiona kwa Boka. Mguu wake wa kulia nimeuona ni mdhaifu sana. CHADRACK Boka.
Lakini Hans, Kwa mafullback hasa kushoto, wengi wao wanatumia mguu wa kushoto. Ulitaka atumie mguu wa kulia labda?
Unajua kuna wachezaji wamebarikiwa wanatumia miguu yote miwili.
Yote.
Sasa Boka nimeona action nyingi sana zinafanywa na mguu wa kushoto. Ndio maana nimesema wakifika kwenye zoni ya 16 Kibabage na Boka wana utofauti. Boka akipanda kwa sababu ni dribbler, nimemwona mara nyingi sana anakwenda mpaka kwenye byline. Byline ni huu mstari wa pembeni wa kibendera cha kona. Kwa sababu anatumia zaidi mguu wa kushoto, anautumia kupiga cross kwenye box.
Sahi.
Nadhani hicho kitu mmejionea.
Yeah.
Cross nyingi sana zimetokea kwenye hili eneo.
Kibabage sio mzuri sana kwenye cross.
Kibabage kwenye zoni ya 16 huwa ana cut in, anaingia ndani.
Alafu apige V.
Ndio maana mapena tunaona anasababisha yeye mwenyewe. Yupo kwenye box, lakini Boka ana overlap mpaka kwenye byline ili kuutafutia timing mguu wake wa kushoto upige cross kwenye box. Either ni low crosses au ni outswing au inswing kwenye 6 yard box. Nadhani mnaweza mkaona utofauti wa hao mafullback watatu. Kwa hiyo ili rest defense ya Yanga, WM rest defense ya Yanga iwe vizuri, mwalimu anahitaji fullback wa kushoto ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuoverlap kwenda mbele zaidi ili kumfanya Max Nzengeli atoke pembeni aingie ndani kuungana na Stephane Aziz Ki na muda mwingine na Pacome ambaye anakuwa ametoka pembeni ili kutengeneza idadi ya namba 10 watatu.
Okay, inatosha sana.